Ah, nivumilie kidogo nakupigia, nipe dakika 5 tu nakupigia. Unajua tatizo la hizo dawa zenu,
Mm.
na ni kwa sababu labda nikuulize, unaweza ukawa na
Muda unakuja kesho si eh?
ngoja nikuulize swali.
Mm.
Tokea uanze kula ARV
Mm.
ulisha chukua ile karatasi iliyokuwa ndani ukaisoma maelekezo? Hujawahi? Mm-hmm. Kwa mtazamo wako ni sawa?
Huwa napewa na boksi, lakini sijui ni zile tradition tu kwamba daktari akikupa unaridhika, usomi zile condition. Sijawahi kusoma.
Swali langu ni hivi,
Ah, iko sawa.
haiko sawa?
Eh,
Sasa umri huo kufanya vitu haviko sawa kwa afya yako, unaona ni sawa?
sio sawa.
Sasa ukinapokula ARV, na ndio alivyoandika, wala si Msigwa kabuni au nini, kuna yale maelezo yake, kwa sababu nilikuwa nazifuatilia sana zamani wakati zina
Mm.
itafanya kazi kwa muda kadhaa. Kuna mawili yanaweza katokea. La kwanza, unaweza ukapelekwa kwenye second line, hatua ya pili, yani aina nyingine
Kwenye ya tatizo.
ya dawa hizo hizo,
Eh,
au ikazalisha magonjwa mengi kiasi kwamba ikashindwa kuwa msaada kwako. Sasa ungekuwa unasoma,
nitaanza kusoma
utaanza kuelewa najisaidia au najiumiza. Sasa ushapata jibu, utakuwa na mambo mawili ya kuchagua, aidha upite kushoto au upite kulia, au ukae tu nyumbani huko peke yako au ofisini.
tarehe 19 naenda hospitali, napewa ile, nikipewa naichukua na ile nani, nachukua miwani yangu ya kusomea, naenda kwenye Google Translator ili ni
Ofisini. Uelewe vizuri, wala usihangaike. Itakusaidia sana.
napata.
Mm.
Alafu yani mimi kuja kutibiwa, historia yangu mimi,
Mm.
haya magonjwa watu wanayapata wengi wanafikiri wanapata kwa sababu watu ni wahuni, lakini mi nimeingia kwenye marriage yangu niko sawa, nikapata mtoto mmoja na mtoto mmoja tu, sasa hivi yuko form 5 ni binti.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo nikawa napata miscarriage.
Mm.
Zile miscarriage nikawa naenda kusafishwa sehemu nilikuwa naenda kusafishwa, nilimsikia na dada mmoja alilalamika napata ni nani pia hii shida.
Mm.
Nikaenda kusafishwa, nikawa nasafishwa street, nasafishwa kwenye hospitali ambazo unajua sometimes ukipata miscarriage unakuwa serious.
Mm.
Mwaka 2009 nikapata miscarriage nikiwa Mwanza, mimba ilikuwa na wiki 6.
Mm. Mm.
Wakanikimbisha hospitali, situation haikuwa nzuri,
Weka na hivi kwenye dustbin vyote.
nikaongezewa damu mwaka 2009.
Mm.
Baada ya kuongezewa damu nimekaa, ikifika mwaka 2010,
Mm. Mm.
kwanza kuanzia miezi 3 toka pale nikaanza kujiona siko sawa.
Mm. Mm.
Sasa mume wangu akawa ananitania, nikawa napata shida za kufua ngozi, akaniambia hivi, si uende hospitali ukapime tujue moja.
Mm. Mm.
Ananitania. Mwaka 2011 mimi nikaamua kwenda hospitali, sikumwambia mtu.
Mm. Mm.
Kucheki nakuta positive.
Mm.
Niliporudi nyumbani nikasema
Mm.
lazima nimwambie mume wangu ili tujue moja abaki aokoe mtoto.
Nini cha kufanya? Mm.
Basi nikafika sikuwa na raha, sikula jioni ile mume wangu ananihitaji, nikamwambia hiyo scenario. Yaani huwezi kuamini, tuliendelea tu na maisha na aliendelea tu na ile hali, akasema tukacheki, tukaenda kucheki.
Mm. Mm.
Nilivyocheki nikagundulika CD4 zimeshuka, kwa sababu nimeanza kupata baadaye vidonda sio 100, chini ya 100.
Mm.
Nikakaa, dadangu ni profesa, ni daktari.
Mm.
Akamwelekeza daktari mwenzio umesoma naye yuko hapo Mnazi Mmoja.
Mm.
Basi nikaanza kutumia dawa mwaka 2011, ila nikamwambia msimwambie mamangu, nitapata peni sana, mwacheni. Mwaka 2012, mume wangu tulikuwa tunaenda sawa, anaenda ananichukulia dawa. Ile ukweli yeye sijawahi kumuona ana testi.
Mm. Mm.
Basi nikaishi hivyo. Mwaka 2013 tukatofautiana.
Mm.
Nilikuta na message tukawa tunagombana.
Mm.
2013 mimi ni askari na yeye ni askari.
Mm.
Wakuu akaniambia bora tumpeleke Kongo hichi kipindi upate muda wa
Pumzika. Mm.
kama kufanya decision, nikafanya decision.
Mm.
Wakati huo mimi najiona ni mgonjwa, naenda wapi?
Mm.
Akaenda Kongo, aliporudi ndo mambo yakazidi. Mimi nikaamua kuanza chuo kikuu.
Mm.
Nilikuwa tayari na diploma yangu, nikaanza chuo kikuu. Nikaona shule itanifanya nini?
Iko please kidogo.
Yeye akaja akaomba uhamisho, anaenda Kigoma, akaniambia nikienda huko nitakuwa natuma at least 200,000, sijui unafanyaje hivyo hivyo. Lakini huko nyuma kuna mwanamke alizaa naye mtoto ambaye alikuwa anamzidi mwanangu mwaka mmoja.
Mm.
Kwa hiyo siku amerudi kutoka safari, wakati nakagua mizigo nifue, nikakutana na ile underpant moja, nikamuuliza. Nilikaa nayo sana, nikamuuliza mchungaji, akaniambia a, wewe muonyeshe. Nikamwambia nimekuta hiki kwenye begi lako, nichome au namrudishia mhusika? Like a joke.
Mm.
Nikamwambia choma, sijui nini, lakini nilitaka ajue kwamba nimeshapata
Taarifa.
Basi akaenda kukaa Kigoma, akaenda kuishi na mwanamke kule, tukawa ndio hapo akaamua kuishi kule, akaendelea kuzaa na yule mwanamke, akaendesha maisha yake.
Mm.
Mimi akaniacha nyumbani na mtoto wangu mmoja na mtoto wake ambaye nilimkuta naye akaniachia.
Mm. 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 Mm.
Hatumi matumizi wala nini, mimi nikaendelea kulea tu. Mtoto akasoma yule binti mpaka akamaliza chuo kikuu.
Mm.
Nikafanya degree yangu nikamaliza, ikawa inanisaidia shule nini.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyomaliza nikafanya masters.
Mm.
Katikati mdogo wangu wa kiume akafariki, alikuwa ananisapoti, alikuwa engineer, akafariki ghafla.
Mm.
Baada ya kama miezi 9 mamangu mzazi naye akafariki ghafla.
Mm.
Mdogo wangu alifariki tu nikakutana na sukari hii na nini nini.
Mm. Mm.
Basi nikaanza hivi sasa hivi na miaka 13, kaniacha hapo nyumbani, alimwacha mtoto yuko wa tatu, sasa hivi yuko form 5.
Mm.
Saa ingine ada anatuma, saa ingine hivyo hivyo.
Mm.
Akiwa nadhani akiwa naamini kwamba already nimeshakuwa hivi, bora atafute mwingine afanye nini, maisha yaendelee.
Mm. Maisha yaendelee. Mm.
Tunaenda akipata misiba kwao tunaenda hivi, yaani hata watu hawanielewi kwamba
Upo au haupo?
yaani ni mtu wa aina gani, lakini mimi kwa sababu najua lazima nijipange, siwezi kutoka kwenye mji wangu na kurupuka.
Mm.
Wewe umekimbia umeniachia mji, na mimi nikimbie na mwachia nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niko pale nilipo, lakini najiinvest na nimeshaanza kujenga mji wangu kwa ajili ya kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Amini ili mwakani nifanye utaratibu wa divorce, tuuze nyumba, kila mtu aende na maisha yake.
Mm.
Japo yeye anasema ni nyumba ya mtoto, lakini kama huko ameshaenda kwa mwanamke amezaa watoto watatu.
Mm. Mm.
Huyu aliniachia.
Mm.
Unataka mtoto wangu afe mapema kwa ajili ya nyumba, bora tuuze. Bora tuuze. Mwanangu nitakuja hizo nazojenga si ni kwa ajili yake, kwani kwa ajili ya nani?
Mhm.
Kwa imekuwa hivyo. Na iliniumiza kwa sababu sikuwa mtu wa hivi, hata hivyo ningekuwa hivyo toka ameniacha mwaka huu ningekuja kusikia na mtu mwingine au vipi.
Mm.
Lakini ni stick kwenye life yangu, nafanya kazi, nafanya development zangu basi.
Mm.
Naona wote they are same. Naweza nikaenda huko nikakutana na zile zile crisis, after all afya yangu sio nzuri, sitaki tena nyingine.
Mm. Kwa hiyo wanaume wote wako sawa na wanawake wote wako sawa,
Yes, watu wote wako sawa.
kwa wote ngoma draw.
Yaani watu wote huku duniani wako sawa.
Eh.
Yaani ni ile tu behavior ya mtu ina delay kujitokeza, hii inawahi kujitokeza.
Mm. Eh,
Yaani watu wote wanafanana. Unaweza ukamwona mtu ukamwamini kafanya vitu, ukakuta siku moja amefanya tukio la kukushangaza.
mm. Ya kushangaza ndo huyu.
Is it possible? Kwa hiyo unaona hata wale ambao unaona wamesettle kwenye marriage zao, unaona mashida wanayoyapata sasa. Kumbe they are same.
Ndio saa ingine bora.
Changamoto.
Eh, japo natamani kuwa na mtoto.
Okay, mi ningekwambia maneno mawili.
Ndio.
Kwanza na kushifti, tutaonana baada ya miezi 3. Kama kuja kutembeleana, hilo halina kizuizi kwa sababu tumepata negative. Hilo la kwanza. Lakini la pili, twende taratibu, sio na haraka.
Tumepata negative? Aha.
Unaona, twende taratibu.
Mm.
Humu katikati kama kuna sintofahamu au kuna jambo lolote au ushauri au kusalimiana, unaweza unakuja au unanipigia, hiyo haina neno.
Nitakuwa nakuja au nakusemesha.
Lakini kwa upande wa HIV mpaka miezi 3.
Mitatu. Yes.
Lakini ndio maana nasema bahati nzuri umeniambia utakwenda kusoma, angalau uende Google ili ikusaidie.
Mm, mm, mm.
Lakini 90% anayekula ARV anaenda kuzalisha sukari.
90%.
98. Sema wasomi wa taifa letu ni waguruguru tu, lakini tuliwahi wakati mimi na present tafiti yangu ya kwanza nikaambia hizi chemical zinakwenda kuvuruga kabisa mwelekeo wa kongosho.
Mm.
Sasa hivi naona wameanza kufanya tafiti, wameanza kukubali. Sasa hivi mtu akiwa na ARV wataanza kucheki na sukari. Lakini 100% ukitumia ARV ujue unaenda kuzalisha sukari, na hiyo ni hatua mbaya zaidi.
Mm.
Ndio maana nikasaini tuanze kusafisha figo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ushauri wangu mimi ni mmoja tu, kaa kwa kiwango, yani kwa utulivu, ili ujue kabisa wapi naelekea.
Ni sahihi.
Wapi unaelekea. Yani usome kwa utulivu, usome kwa jazba au kwa yani utenge huu muda kabisa, kama ni masaa 2 mimi nakifanyia research ili jambo ili mpaka nilijua ukweli wake.
Mm.
Sasa ile picha itakupa mwelekeo sahihi ni upi.
Sahihi. Mm.
Alafu hiyo sukari yote itakaa. Ukishapata mwelekeo, sukari yako itakuwa iko sawa.
Alafu kingine.